Karibu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Even TV. Kupitia chaneli hii utapata kutazama lakini pia kusikiliza simulizi mbalimbali, bila kusahau maigizo kupitia katuni zetu. Mpendwa mtazamaji, unapotembelea Even TV usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini pia uwe wa kwanza kusikiliza simulizi. Mimi ni Kili One na leo nakuletea simulizi iitwayo Ahadi ya Kichwa cha Mzazi. Karibu twende pamoja mwanzo hadi mwisho wa simulizi yetu hii ya leo. Karibu sana. Katika episodi ya kwanza ya simulizi yetu ya Ahadi ya Kichwa cha Mzazi, Mama Yusta na ndoto ya Samson. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima mirefu na mashamba ya mahindi yaliyopendeza, aliishi kijana mmoja aitwaye Samson. Samson alikuwa kijana mnyenyekevu, mwenye nguvu za ujana na ndoto kubwa, ndoto ya kuwa dereva maarufu siku moja. Lakini maisha hayakuwa mepesi. Baba yake alifariki dunia akiwa bado mdogo, akaachwa na mama yake pekee. Mama Yusta, mwanamke jasiri, mzee lakini mwenye moyo wa upendo na hekima. Kila jioni Mama Yusta alikuwa anakaa na Samson nje ya nyumba yao ndogo chini ya mwembe, akiwa anamsimulia hadithi na kumtia moyo. Alikuwa akisema, "Mwanangu, pesa inaweza kuisha, marafiki wanaweza kukuacha, lakini utu ukipoteza huo umepoteza kila kitu." Maneno hayo yaliingia moyoni mwa Samsoni kama wimbo wa kila siku. Kila alipokwenda mjini kufanya kazi za kibarua, alikuwa akiyakumbuka. Alijua maisha si rahisi, lakini alikuwa na imani kuwa ndoto yake itatimia. Samsoni aliamka kila alfajiri akibeba toroli lake, akihangaika mjini akitafuta hela ndogo ndogo za kuokoa. Wengine walicheka wakisema, huyo kijana atachoka kabla ya kufika mbali. Lakini Samsoni hakujali. Kila jioni alirudi kijijini akiwa amechoka, lakini na tabasamu, kwa sababu kila siku aliporudi alijua mama yake atamkaribisha kwa maneno ya upendo na chakula cha maharage na ugali uliopikwa kwa kuni. Lakini maisha yalikuwa na ukurasa mwingine. Siku moja Mama Yusta alianza kuumwa. Mwili wake ukaanza kudhoofu. Hakuweza tena kufanya kazi, hata kutembea ilikuwa shida. Samsoni alimwangalia mama yake kitandani, macho yake yakiwa yamepoteza nguvu. Alijaribu kila kitu, akauza mahindi yao, akauza mbuzi mmoja aliyebaki naye, lakini bado hospitali ilihitaji pesa zaidi. Usiku mmoja Samsoni alikaa pembeni ya kitanda cha mama yake. Alishika mkono wake akauliza kwa sauti ya kutetemeka, "Mama, utapona sio?"
Nitapona mwanangu, mradi tu usipoteze utu wako. Kumbuka maneno yangu, Samson. Dunia inaweza kukupa tamaa, lakini usikubali tamaa ikupokonye utu wako. Samsoni hakujua maneno hayo yangekuwa ya mwisho kabisa kusikika kutoka kwa mama yake akiwa na nguvu. Siku zilizofuata zilikuwa ngumu. Chakula kikawa haba, matumaini yakaanza kupotea. Samsoni alitembea kijiji kizima akitafuta msaada. Watu wachache walimsaidia, wengine walimkwepa. Alianza kukata tamaa. Na hapo ndipo akili yake ilianza kujiuliza, je, kama ningepata njia yoyote ya haraka, ningemwokoa mama? Hakujua kuwa ndoto yake ya kumsaidia mama ingekuwa mwanzo wa safari ambayo ingetikisa maisha yake milele. Na hapo tunafikia tamati ya episodi ya kwanza ya simulizi yetu ya leo. Je, Samson atafanya nini kumsaidia mama yake? Na maneno ya Mama Yusta kuhusu utu yatamsaidia au yatajaribiwa? Mwisho wa episodi ya kwanza. Swali kwako wewe mtazamaji, kama wewe ungekuwa Samson, mama yako anaumwa na unahitaji pesa haraka, ungefanyaje? Je, maneno ya wazazi kuhusu maadili bado yana nafasi kwenye maisha ya sasa? Utu unaweza kupimwa kwa nini mtu anachagua kufanya kwenye wakati mgumu? Hii ilikuwa sehemu ya kwanza ya kisa Ahadi ya Kichwa cha Mzazi. Usikose sehemu ya pili ambapo Samson atapata jaribu la fedha za haraka. Mimi ni Kili One. Asante kwa kutazama na kumbuka, utu wako ni urithi wako wa thamani zaidi. Asante na nikutakie siku njema. Tukutane episodi inayofuata.